Naam, tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na leo hii tumekuandalia makala maalum, na hapa hivi niko naye Afisa Alfred Kasenge. Siku zote nasema haina haja niandike na mate ilhali wino upo. Jina langu ni Gabriel Mokoma. Moja kwa moja karibu sana hapa, tuelezee kwanza, jitambulishe.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Alfred Kasenge, wengi wananiita Afande, na ni County Enforcement Officer katika mji huu wa Voi. Na nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa nafasi hii ambayo Igembe FM imenipatia kuuza ile kazi ambayo county tumefanya ili kuzidi kuboresha huduma kwa wananchi wetu, especially kwa mambo ya usafiri na mambo ya usalama.
Ndio. Na kazi hii ya enforcement ulianza lini?
Kazi ya enforcement ilianza 2020 wakati ile janga la corona limeingia. Yeah.
Ndio. Na ni nini sana inakudrive? Unajua kila mahali unaonekana kwa mfano pale kwa wanafunzi pale, ukihakikisha wanafunzi salama hapa katika barabara, kuhakikisha hakuna jam. Nini kinakudrive kufanya kazi kama hii?
Okay, kitu cha kwanza katika kazi hii ya enforcement lazima uwe na moralu, uchukue hii kazi nimepewa na mdosi. Kwanza nataka nishukuru His Excellency the Governor Andrew Mwadime Wakujaa kwa kuniamini kwa kutenda kazi, kwa kufanya kazi, akanipatia kazi hii kufanya. Na kitu cha kwanza lazima katika kufanya kazi lazima uwe na morali wa kazi ili udeliver. Na pia kama jukumu lako, kama jukumu langu kama officer, ninajua kama Mkristo ambaye nayemwamini Mungu, lazima Mungu mwenyewe anapenda mtu ambaye ako productive katika field yake. Yeah.
Ndio, bila shaka. Na hapa mahali ambapo tumesimama kuna kazi nyingi tumeona zimefanyika. Tuelezee umefanya nini haswa, changes ni gani hapa?
Okay, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, hasa ukiona hata hawa wanafunzi ni watu ambao wamenivutia sana. Nakumbuka hata kuna wakati mara ya kwanza nilienda Maungu, na niliporudi mara ya kwanza kutoka my own transfer, kulikuwa na changamoto kidogo, magari yanaekezwa vile yanakaa, na pilikia kulikuwa non compliances, ilikuwa ni shida. Lakini nashukuru tangu niliporudishwa niliripoti hiyo siku Monday na nika target, because nilikuwa na target, nilikuwa na ahadi na waziri ambaye aliyekuwa wa fedha, Waziri Katu. Nikamwambia kama nakuja Voi na kuhakikishia especially tuk-tuks nitahakikisha zimecomply, because nilikuwa najua ni wapi nitatarget. Na target yangu ya kwanza ilikuwa ni pale Mwanyambo Primary School. Lakini katika hiyo hali ya kukaa, katika hali ya kutarget zile tuk-tuk, nikaona zile changamoto wanafunzi wanapitia hasa katika kucross pale kwa barabara. Nikaona pikipiki, kwanza kitu kilikuja kanigusa sana, kwa sababu ile shule iko na watoto ambao wako na physical challenge, na nilipoona hiyo kitu ilinigusa moyoni, nikaona pikipiki vile zimepita na kidogo, yani zinapitisha na watoto. Lakini hiyo kitu ikanigusa, nikaanza kurauka kwa sababu kusaidia wanafunzi ili kuhakikisha pia tunalinda ile baraka ambazo Mungu ametupatia. Yani in short, kitu kikanipatia hamasisho, yani hawa watoto ni baraka ambazo Mungu ametupatia. Na Taita Taveta County sisi tuko wachache sana. Sasa kama tumepatiwa baraka hizi za wanafunzi, lazima tuzilinde kwa kuwapatia usalama na pia kuhamasisha. Tena kwangu pale Mwanyambo ni kama nimepatia elimu hamasa kwa zaidi ya pikipiki 2000, kwa sababu leo hii pikipiki zikiona ile kibao Children Crossing zinasimama. Hiyo ni kusema kuna elimu imepita kwa hawa bodaboda. Siku hizi wanapea heshima watoto wetu wapite ili waweze kukomboa ule wakati ambao wanastahili kuwa darasani.
Ndio. Asante sana kwa kuweza kutuelezea hapo. Na ulipokuja mara kitu cha kwanza, changes ya kwanza kufanya ilikuwa ni gani?
Okay, mimi kulikuwa na changes hapa especially kwa mambo ya compliance. Nilihakikisha kwamba hii county kama lazima tutimize zile manifesto za mheshimiwa governor ambazo aliweka katika ile siku alikuwa ameshika ile Biblia. Aka kitu cha kwanza alihakikisha ushuru wa Taita Taveta hautapotea. Na tukiwa sisi kama watu wake wa mkono hapa chini ground, ni wajibu tuwajibike sisi kama wafanyikazi. Mheshimiwa ametuamini akatupatia kazi, na sisi lazima kama wafanyikazi tuwajibike, tujitume, tuchukue kazi kama ni yetu sisi wenyewe. Usiseme kwa sababu nimeandikwa na county unakuja masaa yako ile unataka ama huwezi ajibika vile inatakikana.
So mimi kitu cha kwanza nilipokuja kulikuwa na msongamano, yani hakuna magari yanakosa, wafanyi biashara wanapata shida, hakuna free movement of business because of the nini ile traffic jam ilikuwa. So nilipokuja mara kwanza nilihakikisha nimeweka lile bango pale Bafagii to show kwamba pale tumekufanya kama one way. Hiyo ndo kitu nilianza nayo kama mikakati. Na pia nishukuru waziri ambaye anahusika na masuala ya transport na public works, bwana Engineer Martin Tairo. Amekuwa mtu wangu wa msaada karibu, nikimhusisha katika mambo kama hayo, na tujue huu mji pia uko na mwenyewe, na mwenyewe ambaye ni manager siku hizi ni municipality, ambaye ni Madam Rachel Mwadime, pia amekuwa mtu wa kutushika mkono kuhakikisha kazi zetu ground tunaendelesha kazi za serikali vile inavyotakikana kikatiba.
Ndio, na tutaweza kuzunguka nawe katika kila sehemu ambapo umefanya marekebisho, na tukiweza tu kuangalia tu eneo hili, naona kuna markings hapa. Tueleze nini kilikuwa kinafanyika hapa na mbona ukabadilishwa hivi?
Okay, nia na madhumuni ya kuweka parkings ni kuhakikisha kwamba tumejua ile so that tunajua hii town iko na slot ngapi. Na pia katika hii mambo ya kumark huu mji, kwanza nisikose kumtaja waziri ambaye ni waziri wa finance, ambaye ni CPA Mwazige, ambaye amekuwa mtu ambaye pia amenishika mkono kuhakikisha hii town imeng'ara kulingana na vile tunatakana. Kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa kitu cha kwanza, mji ulikuwa umefutika. Wakati tunapoenda kukusanya ile ushuru, unakuta hata mteja mwenyewe anatuliza huduma ambaye ni huduma gani mnatuitisha ushuru na mtupatie huduma. Sasa mimi ni kitu ambacho kilinigusa nikakuwa na moyo, na pia hata pia nishukuru hawa business communities. Kuna wengine pia wametusponsor kuchora mji hii kama Bafagii, JR, Dista, na watu ambao pia wamekuwa kipaumbele, Joka, kuna kampuni ambayo inaitwa Jo Cash Something Investment imenishika mkono pia kuhakikisha mji hii umeng'ara vile inavyotakikana. Yeah.
Ndio, bila shaka. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunatembea nawe utuonyeshe kila sehemu ambapo umeweza kufanya marekebisho aina nyingi ambayo umeweza kupelekea utofauti wa mji wa Voi. Unajua hapo zamani kulikuwa na msongamano sana katika mji wa Voi, but wakati huu tumeona kuna mabadiliko kidogo. Kwa hivyo tutatembea pamoja ili uendelee kutuonyesha yale mabadiliko ambayo yamefanyika.
Asante sana, nitakutembeza rafiki yangu, na pia nisikose hata kumtaja director wangu wa enforcement because kuna mambo mengine mpaka uhusishe babako ambaye anakusimamia katika kazi hizi. Director wangu Bwana Mwasi Kiondo, Deputy Director Bwana Sowen, ambaye amekuwa pia watu ambao wamenishika mkono kuhakikisha pia wananipatia support kufanya hii kazi na morali. Unajua one thing, kufanya kazi na morali inategemea na baba yako mwenyewe. Kama babako hajakushika mkono vizuri, hautafanya kazi na morali. Lakini nashukuru kwa sababu ile support pia wamenipatia kama mtoto wao ama kama enforcement officer ambaye yuko pale kwa chini. Na pia nitume ujumbe kwa mheshimiwa ama gavana, niseme unaona watu ambao wako groundwork, sisi ambao tuko wafanyikazi ambao tuko ground, sisi ndio tuko na ule ujumbe wala wafanyikazi wanataka kufanyiwa nini. So ni wajibu wetu sisi kufanya kazi, sisi ambao tumetuka ka jukumu la kukaa kwa ground kuhakikisha kazi za serikali zinaenda sawa sawa. Ni wajibu wetu kujituma na kuhakikisha kwamba kaunti hii inasonga mbele. Na kitu cha kwanza lazima tujipende, tupende kaunti yetu, tupende uongozi, na pia viongozi wetu tuwapende na kuwaonyesha upendo kwa kuwaunga mkono manifesto zao. Asante sana.
Ndio, asante sana. Kwa hivyo wacha tutembee pamoja ili tuweze kuona yale ambayo yameweza kufanyika. Na tukiangalia tu tukiwa tunatembea tukizungumza na tukiangalia hii ni controlled parking, eh? Kuna magari yanafaa ukipaka hapa anaruhusiwa kulipa ama inakuwa namna gani?
Exactly, ukilipa mahali kama hapa inategemea, kuna different charges. Kuna kama saloon vehicle we pay 50 bob. Kuna hizi canters kuna 150, kuna za 200, kuna za 300, inategemea na the type of vehicle ambayo iko hapa town.
Ndio. Unajua ukiangalia hapa parking, huwa inakuwa inaangaliwa kwa sababu kuna saa zingine unaweza pata magari yamepakiwa tu hivi bila kufuata zile sheria za controlled parking zone.
Madhumuni ambayo yalitufanya tuchore mji huu Ama nia ya kuchora madhumuni tukufundishe watu wetu jinsi pia ya kupaki magari, kuweka pikipiki vizuri vile inavyotakana. Na unaona sasa, for example, naweza kutolea kama hapa, ukiona gari imepark on its way, ni kusema hiyo gari ime create obstruction making na lazima tuwe watu wa kubuni maarifa, wabunifu wa maarifa, and that is tunampunish na kosa ambalo linaitwa obstruction. Yeah.
Bila shaka. Na ni nani ambaye huwa anachukuaga hizi ada za maegesho ya magari hapa hivi? Inachukuliwaje? Kuna aina system ambayo inatumika?
Yeah, nowadays we have changed the system because zamani tulikuwa ni cash system, but under His Excellency Governor Andrew Mwadime, kwa sababu ya kuziba yale mashimo pesa zipotee, alileta hii system ambayo inasaidia pesa zetu za kaunti zingie mahali pasawa. Kwa hivyo on the ground katika kila parkings tuko na revenue officers ambao wanaangalia hali ya ushuru katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta.
Ndio. Na huwa mtu akikosea katika hizi sheria ambazo zimewekwa anakuwaga fined how many shillings?
It depends on the type of makosa ambayo amefanya. Kuna kwaga na obstructions, wrong entries or wrong entries ambacho ni obstruction pia. Sasa hiyo kuna kwaga kuna fine 2,000 katika Finance Act yetu ya sahi. Yeah, ni 2,000 kosa. Alafu ukiwekwa ile chuma pia inategemea na the type of vehicle. Kuna kama trailer unakuta ni 3,000. Unakuta kama gari kama hizi ndogo saloon cars unakuta ni 1,000. Hizi PSV design ya PSV vehicles 1,500.
Ndio. Na kuanzia ukuja hadi sasa ni tofauti gani ambayo umeweza kuiona baada ya kuanzisha harakati za kunadhifisha mji huu?
Mimi katika furaha yangu na katika Taita Taveta County ni kufanya kazi na morali na kuhakikisha nimedeliver kulingana na zile promises ama za mheshimiwa gavana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukiangalia kama for example hali ya ushuru vile ilivyokuwa si vile tulivyokuwa tunakusanya. Ushuru wetu umepanda kwa sababu ya kuwajibika mashinani. Na kuna ile unaona, for example nakutolea mfano kwa sababu hii barabara hapa chini. Ukiangalia hii
Tuangalie barabara hapa chini.
barabara hii sasa tumefanya alama kwa sababu pia hawa wateja wetu wa magari, hawa magari, unaona hizi gari zinaenda hizi zinaliaga, kwa nini tunaachilia pikipiki?
Ndio.
Pikipiki imekuwa pia ni mmoja wapo wa hizi wa kilio cha wengi, especially hii arrow nimeiandika kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema hatujaweka signs zetu hazionekani vizuri.
Hebu tusimame hapo utuonyeshe. Ndio.
Tukaweka arrow ili kuonyesha kwamba sote tunaenda hivi, hakuna pikipiki inaruhusiwa kurudi hivi, hakuna gari inaruhusiwa kurudi hivi, ili kuhakikisha town yetu inakaa smart and in orderly.
Ndio inaodali. Na hapa chini pia mkafanya mkaweka parking tena kurudi chini.
Hapa pia kuna parking hapa pia, na of which hizi tulikuwa tunazichora juzi.
Ndio.
So far so good, tunaweza sema katika kaunti yetu ya Taita Taveta parking zote ambazo tumechora kwa sasa, hata kama hatujakamilisha bado stage ndani, tuko na over 200 parking slots ambazo wageni wetu mostly wakati wa festive season gari hujazana, huwa na mambo mengi zinajazana. Sasa inabidi tusaidie watu wetu kupata parking venues. Na mimi nashukuru watu wengi ambao wananifollow up, especially watu wanatoka Nairobi, kuna watu wanatoka Mombasa wananifollow na kujaga kupitia kwa mtandao, nasemaga Alfred, tunashukuru vile unatuelekezaga. So tujue as much as tunafanya kazi, kuna watu wengi wanatufuatilia, na tusidanganyane. Saa hii elimu hamasa ni kupitia hii social media ambayo tumeitumia. Mambo yamebadilika. Si ile zamani tunafanya mambo kilocal. Sasa hii ni social media, na ndio maana hata most katika ujumbe zangu napendaga kupatia watu wangu, nawaambia kupitia social media. Ndio maana unaonekana kila wakati na pia katika ma social medias, because information is very powerful to our people.
Very powerful.
Yeah.
Ndio.
Kuna sheria wananchi wetu wanataka kuelimishwa, uwaelezee kwa kupitia kwa mitandao. Sasa ndio maana natumia mitandao sana kuelimisha watu wetu wa Taita Taveta, wengi wako hapo ndani. Na kuna mwananchi wa Taita Taveta ako Nairobi, kuna mwananchi wa Taita Taveta ako Mombasa, kuna wageni wanakuja katika hii kaunti, especially hiki Voi ni kitovu kikubwa cha wageni wetu, na lazima wageni wetu tuwapokee katika njia nzuri na kuwaonyesha jinsi watakavyokaa katika tauni hii na mji huu. Yeah.
Kwa hivyo tuendelee tu kusonga ili tuone baadhi ya kazi ambazo umezifanya, na tukitoka hapa tunaelekea street gani huko mbele?
Tutaiangalia, tutaangaza pale Bafagi Street. Pale Bafagi Street kumekuwa na changamoto mingi. Nataka uone ile kazi ambayo imetendeka pale Bafagi Street ni kazi ya aina gani, ili tukiwa tunasema mambo ya kuwajibika ni wajibu wetu. Unajua one thing, unaweza wekwa mahali ground na mkubwa wako. Si lazima uulize mkubwa wako for funds. Kuna idea unaweza, lazima uwe mbunifu ili kaunti yetu pia iweze kuingiza mapato. Kama hapo Bafagi kumekuwa ni za great mess, na wengi walikuwa wanajua, watu walikuwa wanatoleana visu, watu walikuwa wanatoleana mpanga, wanataka kukatana kwa sababu ile mess ilikuwa pale. Lakini once I discovered, nikajua suluhu ni gani, nikaamua mimi mwenyewe kuweka ile kibao ya no entry. Yeah, of which ikaleta sanity and order. Na nakumbuka hata when people are crying about wakati nilienda Maungu, I knew because ilikuja ikagongwa na gari usiku, haikuwekelewa tena. Na nilipokuja nilijua ni suluhu ni gani, nitaweka kibao pale na oda yetu itarudi kama kawaida. Yeah.
Bila shaka, wacha tuelekee hapo Bafagi tuweze kuona jinsi mambo yamebadilika. Wajua kila wakati tunasema akili ni nywele na kila mtu ako na zake.
Lakini si unaona hata kuna flow of vehicles, unaona pikipiki zinaenda vile inatakana. Yaani kusema kuna nidhamu katika mji. Hatuwezi kosa watu wawili watatu ambao wakukosea wamezaliwa hivi hivi na ukurutu wao. Lakini pia lazima tunaadhibu kisheria. Maana ya kuchora hapa ni kuonyesha si mimi enforcement ama sisi enforcement officers eti lazima tushike pikipiki. Hili jukumu tutalifanya sote na serikali ya kitaifa. So hata askari wa traffic akipita hapa ni wajibu wake, akiangalia huyu mtu amekosea, anachukua hatua mkono, anamchukulia huyo mtu sheria. Yeah. Mfano nimeona vile hapa nimeandika no entry. Hii no entry, vilio vingi vya wakazi wa Voi imekuwa ni boda boda. Boda vile tutakavyopanga. Alafu ukiangalia katika huu mchoro nazidi kuwapanga na tutazidi kuwapanga wahakikishe pia wanakaa katika hali nzuri, wa enjoy kaunti yao pia katika hali ya kutafuta. Tunajua hali ya kutafuta pia ni shida pia. Lakini nawaambiaga vitu kama hizi, kama unatafuta na shida, uangalie, usome, usiingilie mahali ambapo hakustahili. Na nashukuru kwa sababu they are very cooperative hawa jamaa, si watu wa madharau. Hawa watu ni kuwaongelesha. Hawa watu nimewapatia civic education jinsi tutakavyoishi na wao Voi. Hata ndio maana nakwambia hata siku hizi unakuta hata mmoja akikosea anamwambia kwani wewe ulisomea wapi? That is to say elimu imezidi kuingia kwa watu wengi, na hii Voi tutaimarisha kwa kushirikiana na hawa watu. Hawa ni watu wa muhimu na kiungo muhimu katika kaunti hii ya Taita Taveta County. Unaona sasa kama kosa kama hili tunamtumia mfano kama huyu hivi ni obstruction. Lakini lazima pia sisi ni wanadamu, pia kuna kuelezana, kuelimishana. Si hatuendi direct kwa punishment, lakini kuna kumwelimisha, kesho ingiza gari kwa parking. Kabisa.
Tumesema sasa tunaenda hapo Bafagi tuangalie ni street ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana kwa muda mrefu. Ndio. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea tu na mahojiano haya ili tuweze tu kuona mambo ambayo yamefanyika mji wa Voi, jinsi mambo yamebadilika. Unajua ukija Voi siku hizi utaona kuna markings mingi sana ambazo zimeweza kufanyika. Utajiuliza, je, zilifanywaje, kwa nini? Jibu sahihi iliko hapa leo hii. Kwa hivyo tutasimama tu hapo kwa parking, pia sisi tupark kidogo. Tusimame tu hapo kwa parking.
Hapa ndo Bafagi Street ambayo ilikuwa na shida, ilikuwa na changamoto.
Ndio.
Kila mfanyikazi alikuwa analilia hapa. Na kama kuna pali tumelaumiwa kama maafisa wa serikali ya kaunti ni hapa. Na unaona hata mwito wangu, na kwa sababu niko na moyo wa utumishi ndani yangu, na najua kwa sababu kunaye Mungu ambaye ananitia nguvu kila wakati. Kazi bila Mungu hautaweza. Lazima uwe na Mungu ndani yako akutie nguvu kila wakati. Kwa sababu si watoto wanapenda kufuata sheria. Kuna midomo michafu mpaka uziyeyushe jioni. Mwambie Mungu kuna zile midomo nimewekwa. Mungu nataka yani zisifaulu, because what you are doing is rightful. Hakuna sababu ya kusamehe mtu kama umemchorea hii ni arrow, anakuja na wrong entry alafu unamsamehe. Utawekwa midomo. So hii kazi inataka lazima ukuwe mtu wa kuvumilia.
Lazima mtu uwe na hekima ya kimungu. Sasa usipokuwa na Mungu ndani yako, hawa watu mtakosana nao wote, si ndio?
Ndio. Na hivi wakati unafanya hizi kazi zako unawaambia wafuate sheria, kuna wale ambao wanakuwaga violent, waanze kutukana, kuweza kuongea vibaya.
Ndio maana nimesema, nimerejelea kusema hii kazi yataka hekima kubwa ya kimungu.
Ndio.
Tumetukanwa, nimetukanwa, nimeambiwa maneno, lakini at the end of the day lazima nimwambie Mungu asante kwa kila jambo. Ni kazi tumetwikwa na Mungu, umeona hii kazi iko na changamoto zake. So mimi nimejifunza kumwambia Mungu asante. Na nashukuru Mungu kisha kwanza naifanyaga nikiwa nimeokoka hii kazi. Siifanyagi na nguvu zangu. Namshukuru Mungu kwanza kwa nguvu zake ambazo amenipatia. I've never been duty misconduct. My file is clean. Yani napenda kazi yangu in short.
Ndio.
Yeah.
Na baada ya kufanya hizi markings hapa haswa, ulipomalizana na hii street ambayo imekuwa na changamoto kubwa, how was the reception wakazi? Kuna wale watu unafanya nao kazi walikuambiaje?
Hawa jamaa wamefurahi because sasa hivi wanajivunia hata kutoa ushuru wao. Unaona kama wanajivunia, hawa wana enjoy sasa hivi because wana feel now they are on the right track. Wanajivunia kutoa ushuru wao, vitu kama hizo.
Yaani wakitoa ushuru wao wanaona ushuru unatumika ipasavyo.
Ushuru unatumika ipasavyo sasa.
Ndio.
So tunashukuru pia hawa wafanyikazi, hawa wafanyabiashara wakubwa kubwa, hii big market, supermarket JR hapa, nani Fagi and hizi supermarket zote hizi, tuseme wafanyikazi wote kwa ujumla wa Voi wamepokea hii maendeleo in a positive way because now they feel there is a great order that has been done in this Voi sub-county. Yeah.
Bila shaka, na wacha tu tuweze kuona. Kwa hivyo tukiangalia tu, hii ni mahali ambapo na tunaona kuna mmoja anavunja sheria. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea tu kufanya mahojiano, lakini kuna wale ambao wanavunja sheria live mbashara, yani tukiwa tunatembea hapa. Kwa hivyo wale ambao wanaingia tunasema ni sheria hawafahamu, ni kusahau ama shida ni kwapi?
Ni kuna watu wamezaliwa tu hivyo hivyo tu wakudharau.
Ndio.
Tena ukimshika huyu ndo mtu wa kwanza kukurushia mdomo. Na nasemaga hizo mdomo haziwezi fall because sasa nimemwonyesha alama sahihi vile tunavyostahili kutembea katika huu mji.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka.
Nashukuru kwa sababu kitu cha kwanza I've been the forefront kuhakikisha hizi alama zimewekwa kwa sababu kuondoa zile lawama za watu wengi.
Ndio.
Wakati unapoweka alama kama hizi unajiondolea lawama.
Ndio.
Yaani mtu akose ajilaumu mwenyewe. Si ni kweli bwana?
Ndio.
Akikosa anajilaumu mwenyewe.
Asante sana. Na hapa tumeona kama tunaona pale kumeandikwa no entry.
Yeah.
Inamaanisha ukitoka pande ile hufai kuingia hapa.
Hapa tumeangazia sana boda boda.
Ndio.
Na hapa ndo kumekuwa na kilio kikubwa sana. Unakuta boda boda zinaingia hivi, magari yanakuja katika hali ya usawa.
Ndio.
Sasa ni njia ya kuonyesha kwamba ni kila mtu lazima afuate sheria.
Kila mtu.
Nina uhakika nataka niambie watu wote ambao ni madriver katika hii kaunti yetu Taita Taveta. Najua kuna mtu anaendaga drive niambie wewe unafaa kwenda opposite ya mwingine. Ni wajibu wetu tutimize sheria, tuzitii ili tusonge mbele. Na hata ukiangalia most of the accidents zinatokea, especially hapa kumekuwa na zile mnakuta mtu anagoruza gari ya mtu. Pia tuna avoid vitu kama hizo hizo such cases tunamuondolea. So that hata wewe mwenyewe ukigaruza gari ya mtu pia inakuwa lawama ni kwako.
Inakuwa lawama kwa. Bila shaka. Na tukiwa tumemalizana na hii street, tukiangalia ni street gani sana ambayo pia imekuwa na changamoto kubwa tu.
Yeah. Another street is Equity. Of which Equity tumekuwa na vile nimesema hii kazi sifanyagi peke yangu, nimekuwa na ushirikiano mzuri na waziri wa fedha na mipangilio, waziri wa road and transport, na pia tuko na mikakati kuhakikisha pia in the same lane tunaweka arrow count. Na lazima tupange huu mji uonekane uko na usawa. Kama ni gari zinaingia pamoja kwa exit points. Yetu ni pahali pengine ambapo kuna changamoto na tumekupangia mambo mazuri of which tumechora parking tayari. Nafikiri zile kitu kimebaki kidogo ni kuwekesha zile alama za barabara, of which niliongea na waziri ambaye ni anahusika, ambaye ni waziri wa fedha na mipangilio, na tulisema hii ambayo tumeweka tutatafuta zile standard signs ambaye hata mtu akija usiku Inamulika, anaona hapa, yani anaona hapa ni pahali ambapo hakuna no entry ama kuna entry point. So hiyo ni mipango tuko nayo na kupitia kwa kushikwa mkono kwa waziri wetu, na nimempenda waziri ambaye nimeona anapenda maendeleo, anapenda kuchapa kazi. Na ukiona waziri amekushika mkono ground, that is to say these are the right people ambayo mheshimiwa governor ameweka kufanya kazi na yule mwananchi wa chini pale ground anamsikiza.
Bila shaka. Kwa hivyo hiyo street ya Equity tunaweza tena tuangalie, ndio tukienda pale Mwanyambo. Ndio tuweze kuona pale pia Mwanyambo kuna kazi kubwa sana njema ambayo tumeona ukiifanya na inawapendeza sana wazazi wengi. Unajua sasa ni jioni na naona jam mjini Voi.
Voi imekuwa.
Ndio.
Voi inataka kupangwa.
Ndio.
Na hii yani inatu challenge, lazima tuwe na mpangilio wa hii county, kwa hii town ipangwe vile inavyostahili. Yeah.
Umeona mambo yamebadilika. Unajua kitambo gari ambazo zilikuwa hapa zilikuwa tulisema ni gari kidogo sana.
Yeah.
Ni gari kidogo sana. Si kama
Zidi ku magari kila wakati, kila kuchao. Pia it is ni njia.
Tukiweza kusonga hivi, watu wengi umepatana nao ambao hawafuati sheria. Unajua kuna wale ambao wanasema kuna watu wengi wa bodaboda ambao hawajasomea sheria, hawajasomea, yani hawajaenda driving ya kuelewa jinsi barabara zinafanya kazi. Unaona kwamba hiyo ndio tatizo inasababisha msongamano, disorderly katika town?
Ya, pia iko, nafikiri pia inachangamsha viongozi wawekeze katika mambo ya kufanya kila wakati hii inaitwaje, civic, is it civic education, not even mambo ya kuwekeza mambo ya driving kwa hawa youth. Najua vijana wengi wanamaliza high schools, wanamaliza wengine class 8, wanaingia katika hii sekta wakifikiri hapa ndio kuna pesa. Sasa wengi wameingia bila kupitia katika hizi mambo ya driving. Lakini pia sitasahau kutaja serikali ya kitaifa. Na nishukuru hata kama hayuko, kuna aliyekuwa OCPD wa hii Voi. Ni mtu amenifundisha hii kazi na kujiamini kwangu ni kupitia yule jamaa anaitwa Bwana Shari. Shari ni mtu ambaye amenitia moyo kufanya kazi hii town. Hata sasa the current system, the current OCS, namshukuru, county commandant, traffic wote napenda kuwashukuru because ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana in case kuna message katika hii town tunasaidiana sote. Yani ni wajibu wa hawa wananchi waelewe serikali hufanya kazi kwa pamoja. Yani tuko na umoja wetu wa kufanya kazi. Wasione eti huyu ni kanjo, hawataheshimu sheria. Na nashukuru siku hizi hata serikali nimejaribu sana kuhakikisha hizi gari pia ambazo ni ziko na number plate za GK 006 zinatii sheria. Because zamani pia wakati nilikuwa naanza hii sheria ilikuwa kwamba wao wanaweza pitia pahali popote. Lakini nilipokaza sheria nikasema lazima sisi ni tuwe mstari wa mbele na sisi ni kama barua. Paulo alipokuwa akiandika katika kanisa lake alikiambiwa Kristo barua zetu zisomeke vizuri. Na nikashukuru sana kwa sababu nimepitisha ujumbe kupitia kwa CS, security officers wa kitaifa, yani wanisaidie katika hii hali ya kusaidia hizi gari zetu hata za ambazo ziko na number plates ambazo za kitaifa, tuwe mifano mizuri ili hawa wananchi watufuate. Mimi kama Alfred najitaga Alfred Kasenge Muibrania because naonaga unfair kumwacha huyu ambaye amekosa niachilie yule ambaye ni wa serikali. Naonaga nianze na adhibu ambaye yule ambaye anaendesha hilo gari la serikali ili awe mfano mzuri. Hata nikienda kuomba usiku yale maneno nimetupiwa hayatafaulu kwa sababu nimetenda haki kwa kila mmoja. Kwa nini nimshike yule mama mboga ni mcharge with a lot of penalties alafu nimwachie mfanyikazi wa serikali ambaye anaendesha gari? Na lazima awe mfano mzuri. Kama unaendesha waziri lazima uwe mfano mzuri. Kama ni MCA lazima uwe mfano mzuri.
Lazima ufuate sheria.
Nashukuru hata our speaker of late, our speaker nimekuwa nikiongea naye, kulikuwa na kuna wale rudi. Wao viongozi hawezi kukosekana wale rudi. Wanakuja wanaweka gari wanasema mimi ni mheshimiwa. Lakini of late bwana huyu acting speaker Mr. Anselm Mwadime, namshukuru sana. Amekuwa pia mfano wangu mzuri. Nikimwambia vile watu wake tunakaa nao hapa town, anawapatia ujumbe. Na sasa amewapatia ni up to them now. Nashukuru.
Asante, bila shaka wacha tuone zile markings ambazo umezifanya hapa nje ya Equity Bank. Tukiangalia pia kuna markings, yellow marking, kuna controlled parking eneo hili. Na pia hapa tuseme, unajua hapa ukiangalia huwezi jua kama kulikuwa na changamoto yoyote ya usafiri. Shida ilikuwa wapi hasa? Mbona pia mkakuja hapa?
Hapo ukiangalia gari inaweza paki pande hii, inaweza paki gari pande hii, ikakuuliza sasa wewe umeniweka clamp ama umenipunish, parking ziko wapi? Parking zenu zimefutika, parking zenu zimefutika. Ndio maana tukakuja na wazo nzuri, na mimi bado nitazidi kutaja huyu waziri ambaye amenisaidia, hawa mawaziri wawili ambao ameniweka, amenakisha, ameniunga mkono kuhakikisha mji ama kuhakikisha even that is, let me, was my wish and my dream. My dream is leaving a legacy in this county, ama a legacy, a good legacy, because niko na watoto wangu. Kesho watoto wangu nataka wafuate huo mfano wa baba yao, na hawa watoto waje kuambia historia ya baba yao alikuwa hivi, mtu ambaye ni wa usawa, mtu ambaye anatekeleza. Unaona?
Bila shaka.
Yeah. So nikisema hapa kulikuwa na lot of jam, na sasa ukiangalia vile kumechorwa sasa hata kuna order.
Ndio.
Huwezi kupata gari ambayo imepakiwa pande hii, gari zote zimekuwa kwa katika mpangilio. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, unajua kitambo walikuwa wanapaki upande huu upande huu. Kwa hivyo tulikuwa hata unashangaa mambo yako namna gani.
Yeah.
Ndio. Kwa hivyo ndio.
Sasa ukiangalia kama hapa, tunataka hapa hiyo ni barabara ya kupanda. Si vile hii gari inakuja hivi. Sasa hii tukifanya kupanda hivi, alafu mtu aende kushukia ile Equity side na county wa hii town ya hiyo ndio kitu, hiyo ndio mikakati tuko nayo.
Upande ndio.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme hapa, baada ya hapa twende hapo Mwanyambo tuweze tuangalie hivi tuangalie Mwanyambo ama
Yeah. Ni vizuri pia uangalie vile nasema pale kutakuwa na exit point.
ndio.
Very important.
Wacha twende. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea tu kuona jinsi mji wa Voi ulivyobadilika na sheria ambazo unapaswa kuzifuata, kwa sababu kila mji uko na sheria zake. Ukienda eneo la Nairobi, ukienda Mombasa, utakuta baadhi ya sheria ambazo utazifuata. Unajua hapo mbeleni mji wa Voi tulikuwa tunakaa tu, mambo yalikuwa tu kama kawaida, kulikuwa kuna markings, hakuna sheria nyingi. Si kama siku hizi mambo yamebadilika. Kwa hivyo kama una azimio ya kununua gari, ujue bado kuna baadhi ya sheria ambazo utakuwa unazifuata. Mambo mapya hapa mjini Voi. Na nikiangalia tunaona watu wamepaki vizuri hapa. Bodaboda wanakaa vizuri.
Hawa ni boda boda.
Ndio.
Though katika sheria zetu hawaruhusiwi kupaki katika hizi parking lanes. Lakini kuna yale tukiangalia kwa sababu hawa boda boda ni mji wa Voi, lazima tuwapange.
Ndio.
Na mimi naambia hata kama wameelemewa kabisa, waingie kwa one box ambayo so that hata gari zikija zipate parking zao. Hiyo ndio elimu hamasa ambayo nimesema hawa pikipiki nimewapatia ama hawa bodabodas. Na nishukuru hawa bodaboda, nimekwambia hii town pia usiposhirikiana na wao, uongozi wao, chairman wao Bwana Chege, aliyekuwa chairman wao Mheshimiwa Dudu pia ni watu ambao wamekuwa mstari mbele kunisupport, kuniunga mkono na kunipatia ushauri vile ya kudeal na hawa jamaa.
Ndio, ndio. Bila shaka. Na ni wazi kuwa hata tunapotembea, mpenzi mtazamaji, kama unaona ni kuwa kuna oda, magari yamepangwa kwa laini. Hii inaonyesha kwamba ule msongamano ambao tulikuwa tunapatana nao hapa, mtu anapark tu bila kufuata sheria zozote, anapark penye anajisikia, ile uncontrolled parking hapa haiko, na hiyo imeleta hadhi ya mji wa Voi. Na kumbuke huu ndio mji mkubwa sana kaunti ya Taita Taveta, mji wa Voi.
Kabisa kabisa, huu ni mji mkubwa na tumesema unavutia watu wengi. Watu wengi wanatoka Nairobi, wanatoka maeneo mengine waje kuventure katika biashara zao upande huu wa Voi.
Ndio, ndio.
So huu mji tunatarajia uzidi kukua, na wakati mji unapoendelea kukua lazima uwe na mpangilio, na huu mpangilio ili kuweza kuboresha biashara ziwe huru, kuwe na free movement ama safi.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka, na kama tunavyotembea tunaona jinsi mambo yalivyobadilika, ikiwa ni jioni jioni sana leo hii. Kwa hivyo pale juu umetuambia ndio.
Nikukumbushe kidogo tu, hapa jioni kuna kuwaga msongamano mkubwa sana, lakini ukiangalia kuna flow.
Why kuna flow? Ni kwa sababu ya hii markings ambazo tumechora. So lazima tuwe watu wa maono, lazima tupende kazi na lazima tuchape kazi vile inavyotakikana kisheria.
Ndio, ndio. Bila shaka lazima tuchape kazi kisheria jinsi inatakikana. Na naona watu wanakuja tu wanapark vizuri venye nafaa.
Kabisa, hiyo ndio inatakikana. Kama huyu anatakikana unamweleza vizuri, unamsalimia customer wako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Alafu unamwambia
Akae kwa box vizuri.
kama huyu ni customer wangu, unamwambia kabisa, unamwambia tu aingie kwa box kabisa, akisha ameingia sawa sawa kabisa. So hiyo ndio mfano mzuri ya kuonyesha customer wako. Usiende direct to the punishment eti because unataka hiyo ushuru. Pia ni vizuri kuelimisha mteja wako ili aone lazima uwe na hekima katika kufanya hii kazi.
Ndio. Bila shaka.
Haitaki kifua, inataka hekima kubwa sana. Ndio maana nasema inataka Mungu.
Inataka Mungu. Unajua hii si kazi rahisi. Unaambia mtu afuate sheria, anaanza kukutusi, anaanza kuongea maneno. Na unajua hatuwezi jua mtu ana maybe kuna wale wako na stress tu zao, that's why wana kelele mingi. Lakini ni vizuri watu pia kuweza kufuata sheria. Kwa hivyo kulingana na yale maazimio, hii barabara itachorwa iwe na wakati ni ya umesema ni ya kupanda ama kushuka.
Hii barabara itakuwa ni ya kupanda. Ikipanda tunaenda kushukia na hiyo area nyingine ya Equity Bank. Ya.
Ndio, ndio. Kwa hivyo wacha tuendelee tu kuona jinsi mambo yalivyo eneo hili, jinsi mambo yalivyobadilika. Na tukiangalia mji wa Voi, mji wa Voi umekuwa miaka hivi majuzi tumeona mambo mengi sana yamebadilika.
Kabisa.
Ndio, ndio. Kwa hivyo bado mambo yanaendelea kubadilika.
Bado mambo yanaendelea kubadilika kabisa kabisa.
Ndio mwanzo mkoko unalika maua.
Na unajua pia ni furaha yangu nikitoka mahali hapa tena niende kwingine, niende kuunda historia tena.
Historia kwingine.
Tuwe watu wa kihistoria, uache good legacy na watu wako, watu wa biashara waone, wajue tu hapa tulikuwa na mtu wetu mzuri, tumeishi naye vizuri.
Ndio, ndio.
Ndio maana nasema at the end of it is leave a good legacy, na kwa kufanya kazi nzuri ambayo ulipewa ya.
Bila shaka. Sasa pia hapa tumeona kuna another markings za kuonyesha jinsi
Nimekwambia hapa tumejipanga. Wageni wengi wanakujaga wanatatizika. Ikifika wakati wa sherehe hizi za Krismasi, sherehe za Pasaka, vile tunavyotarajia Pasaka, wageni wengi hukuja na mostly wanafanya shoppings, na wakifanya shoppings most wanashindwa tutapaki wapi. Ndio maana tumeona kama kaunti lazima tujipange, lazima tuonekane hata sisi ni watu tumejipanga, unaona. So nashukuru kwa hii kazi ambayo Mungu amenipatia watu wa kufanya kazi pamoja na nikafanikisha hii dream yangu. I say it is a dream that I had ya kuhakikisha nimeacha legacy nzuri katika mji huu wa Voi.
Bila shaka, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mahojiano, tuko na haya makala.
Unaona vizuri magari vile yamejipanga, mnaona hata mnaweza chukua nini kabisa muone wenyewe, mseme eti ni PR. Hii si PR.
Ni PR, ni kweli.
As many say this is a PR. No, this is not a PR. Hii ni really thing imetendeka ground. Now we want people to see what our county government is doing. We must sell our agendas to our people. They must see what we are doing on the ground. Yeah.
Bila shaka, na ni kweli kama unavyoona basi mpenzi mtazamaji, magari yameweza kupakiwa vizuri sana, yamekicha kila kukisonga. Ndio, ndio. Kwa hivyo nimeona mambo yamebadilika, ni kweli.
Mambo yamefanyika.
Bayana kazi imefanyika.
Kazi imefanyika na lazima tutaendelea kuchapia hawa wananchi kazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lazima tuwe watu wa kupenda hawa wananchi pia.
Ndio, ndio.
Hawa wananchi ni muhimu na ushirikiano wao na sisi ni, unajua kuna ile zamani mtu akiona askari anaona kama ni adui.
Ndio.
Tunataka tutoe ile hiyo kasumba. Na ndio maana umeona katika kazi zangu mostly nimehusisha hawa stakeholders. Unaketi na pikipiki chini, unaeleza, unawafundisha, unaambia tufanye nini, tusaidiane vipi, hii tufanye vipi. So hawa bodaboda zinasema kwa asilimia kubwa, especially hapo Mwanyambo, mimi nasema elimu hamasa imefikia zaidi ya pikipiki 2000 hapa mjini Voi.
Hapa mjini Voi. Kwa hivyo tukiangalia hapa mjini Voi kuna pikipiki kama ngapi hivi?
Approximate.
Hapa hatuwezi kosa zaidi ya pikipiki 2,000 na zinazidi kuongezeka kila kuchao. Vile tunavyosema, wengi wanatoka shule wanaona the only business ni hapa tu kwa mambo ya pikipiki.
Ndio. Na kwa hivyo sasa tukiendelea kusonga tutakuwa tunafika eneo la Mwanyambo pale ili pia tuweze kuona jinsi kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya eneo hilo la Mwanyambo, eneo hilo. Na pia tumeona hapa ni mahali ambapo kumetengwa rasmi kwa bodaboda.
Hapa ni kwa bodaboda, kuna kwa tuktuk hiyo area nyingine, na pia hawa ndio watu wetu pia.
Ndio. Ndio.
Tunafanya kazi pamoja na tuktuks.
Ndio, ndio.
These are good people also. Inategemea vile unakaa na wao. Ikifika wakati wa sheria wanajuaga lazima tutimize hii.
Lazima tutumie.
Na mimi nashukuru sana na watu tunaheshimiana. Kama wakati huu tuko tayari, kaunti yetu huwa inapatiaga wafanyabiashara wote wakati wa kukusanya fedha zao katika mambo ya kulipa ushuru. Hivi mwezi unavyoisha wanajua ni wajibu wao kulipa zile parking stickers za kukaa mahali kama hapa ama kubeba abiria. Na hii elimu tunazidi kuipitisha kupitia kwa vyombo vya habari, kupitia kwa matangazo ya magari. Sisi tunashukuru kaunti yetu inapatia wafanyikazi priority ya kuwapatia muda wa kulipa.
Bila shaka wacha tuendelee tu kusonga ili tuweze kufika maeneo yale ya Mwanyambo, tuone kazi njema ambayo inaendelea kufanyika. Wajua watu wakikujua, watu wakikuona tu Alfred Kasengi wanaona afande.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Ndio, ndio.
Afande wao.
Afande wao. Na wenyewe ni kama unapendwa sana huku. Katika hizi maraundi tumepiga, nimeona umesalimiwa, unaitwa kila mahali.
Sasa hapa nakwambia ukiishi vizuri na watu lazima uitwe.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hiyo ndo kazi. Huwezi kaa kama adui katika mji ambao unawafanyia kazi. Lazima utafute unaitwaje, uhusiano mzuri na hawa watu ambao unaowafanyia kazi.
Ndio, ndio.
Na ndio maana unaona hata juzi tulikuwa na mkao na watu wa matatu, wafanyi biashara pale stage na deputy OCS hapa Voi, tukiwahamasisha the same same habari tu za kuweka mji wetu vile inavyotakana, na tukasema usalama unaanza na sisi na lazima tudumishe usalama mji wetu wa Voi, kwa sababu hawa hawkers ama sisi ambao tuko ground ndio sisi wa kwanza huwa wa kwanza kuona nani ameingia katika mji wetu wa Voi.
Ndio, ndio, bila shaka. Na ni kazi ambayo tukiangalia inaleta taswira mzuri katika mji, katika kaunti. Wajua kila kitu kikiwa na mpangilio kinatokea vizuri. Ndio, ndio.
So hapa tunavyokaribia ni Mwanyambo hapa.
Ndio, Mwanyambo Comprehensive School.
Mwanyambo Comprehensive School. Hapa ndo mwito wangu, nimekuwa nikiitwa kila siku asubuhi.
Ndio, ndio.
Hata ikifika saa 10 nasikia usingizi umekatika kwa sababu kuna mtoto anakutegemea wewe.
Nakutegemea, ndio.
Anajua anko akikosekana leo hata kupita kunakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
So hawa watoto mi naoneaga huruma.
Ndio, ndio.
Wengine ni wadogo. Sasa ile elimu nataka ama ile ujumbe nataka kupatia watu wetu ama hii Kenya yote kwa ujumla. I want to be a student, I want to be a advocate for championing for student safety in this country of Kenya by ensuring hawa watoto wetu tunaweka kipaumbele pale popote unapoona mtoto wa shule anavuka, umweke mstari wa mbele, umhakikishe umempatia heshima yake, kwa sababu hao ndio viongozi wetu wa kesho.
Mpatie heshima yake. Bila shaka hao ndio viongozi wetu wa kesho. Basi mpenzi mtazamaji, nataka tu tusimame tu hapa hivi ili tuweze tukiangalia pale ni Mwanyambo Comprehensive School. Tutaangalia tu hivi. Pale ni Mwanyambo Comprehensive School. Na kwanza hebu tuelezee historia ya wewe kukuja hapa na nini hasa kinakusukuma kuja eneo hili.
Okay, kwa mara ya kwanza mimi tangu nikuje nilikwambia kuna wakati nilienda transfer Maungu, kukawa na hii mambo ya cases za non-compliance. Ile mara ya kwanza nilipoandikiwa barua ya kwanza, nilikuja hapa nikijua tukutuku nyingi na target wapi? Hapa hapa.
Hapa.
Hasa katika hali ya kutarget hizo tukutuku ili kuhakikisha zina comply, na nakumbuka vizuri sana. Nikaona hawa watoto ile shida wanapata na hawa pikipiki. Hiyo kitu ikanikosesha usingizi kuanzia hiyo ilikuwa ni 2020, 2023 mpaka sasa.
Na kishaga saa 12 niko hapa kwa ajili ya maisha hawa watoto wadogo.
Ndio.
Yeah. Yani tunataka watoto wetu wawe safe pia. Na tunasema, nimesema kazi mpaka uipende. Wezi rauka saa 12 unakuja kuhakikisha usalama wa watoto unless unapenda kazi yako.
Ndio.
Kitu cha kwanza napenda hii kazi. Na napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile nguvu ananipatia haki ni ajabu sana. Kwa sababu nasemaga hii naitaga part 1. Part 1 ya kazi yangu huwa ni kuhakikisha hawa watoto wameshavuka barabara ipasavyo vile inavyotakana kwa safe. Ikifika saa 2 nashika zile shughuli zangu za kawaida zile ambazo kulingana na enforcement zinafanya kufanya katika ile majukumu yangu ya County Government of Taita Taveta, kuhakikisha pia mambo mengine pia nasonga mbele. Naanza part 2, naitaga part 2, nasemaga ni kuingia sokoni kuhakikisha watu wa sokoni wako salama. Part 3 ni stage general, kuangalia stage yetu vile iko. Hiyo ndio part yangu 3. Na nihakikishe kila kitu kiko sawa, ndo nitulie pale niketi niangalie kuangalia wale wanaovunja sheria.
Ndio, unajua tukiangalia hapa kuna children crossing, kuna kibao tayari kimewekwa kule cha children's crossing.
Na
Ndio.
sitakosa kutaja kusema I've been also the champion wa kuhakikisha hizi vibao zimewekwa pale. Na nashukuru wale wadhamini the Rotary Kenya, kupitia rafiki yangu anajiita Anand, amekuwa mstari wa mbele. Alipoona pia nasimama hapa pia kumefutika, alikuwa mstari wa mbele kunipigia simu kuniambia ataongea na Rotary Kenya. Hawa ndo wakahakikisha hapa kumechorwa. Na pia pale Voi, ile pale Voi Primary, pia kulikuwa na kivukio pale tumehakikisha kimechorwa.
Ndio.
Na pia kuna pale watu wanalia sana pale huko Kenya Power, hapo kuna watoto pia wanavukishwa kwenda Mwamunga Primary. Hapo pia nahakikisha pia kupitia ushirikiano wangu mzuri na hawa wafanyi biashara, lazima nitatafuta mtu na tuhakikishe pale pia kumechorwa. Na kumekuwa na pia hii shule iko na mara mbili, kuna hii Mwanyambo Comprehensive School na kuna ile ya Physical Challenge, of which madam amekuwa akilia sana pia na hao pia wachoreo kivukio chao. Lakini mambo mengine ya kuchora mpaka tushirikiane na maafisa wetu wa usalama wa ngazi za kitaifa. Hatuwezi fanya kazi bila kuhusisha other stakeholders. Lazima tufanye pamoja, tushauriane kiusalama iko vipi, ili tuhakikishe hata wale watoto wale ambao hawajiwezi pia wako na pale pao pa kuvukia. They need to have a special gate kuonyesha kwamba pia tunawajali na hao ni watu wa muhimu katika taifa hili la Kenya. Tunasemaga ulemavu sio nini? Kabisa. Sasa hiyo ndio kitu tunafaa kuelimisha na kupatia Wakenya wetu, kuhakikisha pia sisi tunajali watu walemavu.
Ndio, disability is not inability.
Disability is not disability, eh?
Ndio, ndio.
Yeah.
Unajua kuna yule ambaye anajiuliza hapa kumetengwa kabisa, imeonyeshwa katika barabara kuwa ni mahali ambapo wanafunzi wanafaa kuvukia, na ni wazi kuwa yule motorist lazima asimame. Lakini swala ni je, mbona tukuone wewe hapa ukuje? Kwani hao wengine hawezi fuata sheria?
Hawa jamaa ni vichwa maji, boda boda. Sijui niseme wengine ni vichwa maji, si wote.
Ndio.
Kuna boda boda vichwa maji. Hata unapoona saa nyingine ile bango na inyanywaga hivi, unakuta mtu amefungua pikipiki. Na sisi unajua katika sheria ya traffic, hata kama kusimamisha mtu lazima aone kwa mbali unamsimamisha.
Ndio, ndio.
Sisi tunaja kumsimamishia hapa, lakini unakuta anavuka. Sasa zile accident zilikuwa zikitokea, I hope hata mwalimu mkuu tumekuwa tukishauriana kila wakati. Atakwambia kila wakati watoto walikuwa wanagongwa hapa kila wakati. Lakini tangu nisimame na nikahakikisha mimi nitasimama nao watoto wasome wamalize, for them to attain their dreams in life, let us not demoralize them kwa kuwafanya kuwa vilema. Yeah.
Bila shaka, na ni kazi njema ambayo tumeiona ukifanya, na huwa una wale watu ambao wanakupata hapa kila siku, yaani wanakuonaje? Messages zao wazazi, wanasemaje?
Mimi I think hata maombi ya wazazi, maombi ya wanafunzi, wakati unamvukisha anakuambia anko asante. Kama asubuhi kama ulivyoona kuna mwanafunzi amekuja akanisalimia.
Ndio.
Uliona mwenyewe kuna wanafunzi kadha, wengine wanakuja wanakaa kwa ubavu wako kwa sababu wanataka assistance.
Ndio, ndio.
Sasa hawa wanafunzi wamepokea kwa njia nyingine positive sana. Wazazi pia ni watu wame appreciate. Nimekuwa nikifollow nini views zao ama nini ile comments zao kupitia mitandao, na wengine mnakutana nao nakwambia Kasenge, ile kazi unatufanyia, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwalimu mkuu pia amekuwa walimu Wamekuwa wakishukuru because zile accidents zilikuwa zimetokea hapa siku hizi hakuna. Naweza sema ziko zero sahihi. Na ukipata sahihi mwanafunzi amegua hapa ni bahati mbaya sana. Lakini sahihi hakuna tu, so far hatujakuwa na any cases tangu nianze kuhakikisha hapa watoto wetu usalama tunawapatia kipaumbele. Jukumu langu ni kuzidi kuomba Wakenya, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Hawa watoto tumepewa na Mwenyezi Mungu na lazima tuwatuze, lazima tuwapatie, yani wale tumepewa lazima tushike kile Mungu ametupatia kwa mkono wetu. Yeah.
Na kwa siku huo unamaliza kazi saa ngapi?
Kwa siku masaa yangu ya kufunga huwa ni saa 12. Yeah, hiyo ndo masaa yangu ya kufunga na ndo maana unaona sasa ndo niko mpaka sasa niko hapa. Lakini natokaga saa 12, saa 12 niko hapa kuhakikisha watoto usalama wao wamevuka. Lakini kisheria yetu pia kazi yetu tunafunga saa 12. Na hii kazi sometimes pia si lazima ufunge saa 12. Nimesema ukipenda kazi huwezi ona message in a town alafu tena eti unafunga saa 12. I sometimes go even beyond saa 1, saa 2 unaweza nipata town because wakati kama huu especially tunatarajia malipo compliances, kuna distributors ambao wanapenda kudistribute usiku, wengine wakwepe kulipa. Sasa ndio nakwambia kazi lazima uipende. Kitu cha kwanza. Usipopenda kazi hautakuwa na, utakuwa unasema "Ah, lakini mimi hata niitiwe mtu yote ambaye anajenga usiku huwa na kujaga kuhakikisha tu huyo mtu amecomply." Nimeitwa gari kuna gari inaiba, inakuja inafanya kazi ingine usiku ambayo sio stahili na haina compliance, na kisha hiyo gari ime comply. Yeah.
Gari imecomply. Bila shaka, na tukimalizia makala haya, wewe huwa uko Voi peke yake ama unafika Mwatate, inakuwaje?
Mi katika mpangilio wangu ama nimekuwa stationed Voi sub county. Yeah. Labda mkienda Mwatate ni wakati nimepata transfer. Of which after this legacy we are ready to go and make another place a history also in another place, of which ni kazi Mungu ametutika. We can't regret kusema ama kwenda kwingine kwenda kufanya mabadiliko pia.
Ndio.
Yeah.
Basi asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Basi mpenzi mtazamaji, haya amekuwa ni makala spesheli naye afisa Alfred Kasenge ambaye ametuonyesha jinsi anavyofanya kazi yake hapa katika mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta. Ikumbuke mji mkubwa sana katika kaunti ya Taita Taveta ni mji wa Voi, na unapokuja hapa kama ulikuja mji wa Voi miaka 10 iliyopita, ukikuja wakati huu basi utaweza kuona mabadiliko mengi sana yameweza kufanyika haswa katika kuhakikisha kuwa mji unakuwa safi, kuna mpangilio wa aina ainati. Kwa hivyo kutoka kwangu hapa mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, sina mengi bali kukurudisha kwako studio. Jina langu ni Gabriel Mwakoma.